Assalamu alaikum mabibi na mabwana. Leo tumekutana hapa kuzungumza mada nyingi kwa sababu ni muda mrefu hatujakutana na Watanzania, lakini mkituona sisi na bahati nzuri watu wameanza kuelewa, wale wa mitandao, sio Watanzania, wa mitandao wale ambao mtu mmoja anamiliki akaunti 20 leo sasa wameanza kutuelewa, na sasa ni pongezi na furaha. Kwa hiyo leo sasa tuko kwa ajili ya kuzungumza mada ya wale vijana wa G55. Niliona jana wamejitutumua na wamehama. Lakini mimi nataka nigusie baadhi ya vitu. Wao vijana wa Chadema wamejitahidi kuwatukana, kuwasema ni watu wadogo, hawana nguvu, lakini wamesahau kwamba yule Benson Kigaila alikuwa naibu katibu mkuu wao upande wa bara.
Kigaila, yeah.
Naibu katibu mkuu ni kiongozi wa tatu baada ya mwenyekiti, makamo, katibu mkuu wanne, ndio anafuata manaibu katibu mkuu pande zote, hata CCM ndio hivyo hivyo.
Wanne ni kiongozi wa nne.
Naibu katibu mkuu ni mkubwa sana, na Salum Mwalimu vile vile alikuwa naibu katibu mkuu upande wa Zanzibar. Na mbaya zaidi, huyo aliyemtukana ndiye alikuwa mgombea mwenza wa Tundu Antiphas Lissu akiwa anagombea urais nchi hii.
Sahihi.
Yaani mgombea mwenza wake alikuwa Salum Mwalimu. Sasa wanakuambia ni mtu mdogo. Kwa hiyo jamaa walikuwa wanatusimamishia mgombea mwenza ambaye hana akili. Unajua jamaa mimi siwaelewi. Yaani Chadema leo wanamtukana Salum Mwalimu. Angekuwa sasa hivi Chadema imeshinda, maana yake alikuwa makamu wa rais.
Ni sahihi.
Leo Chadema wanatujulisha kwamba makamu wa rais ndiye ana uwezo mdogo. Sasa mimi hata siwaelewi, lakini nimemwona amehama Mrema ambaye alikuwa mkurugenzi wa operation zote, nyuma huko alikuwa mkurugenzi wa mambo ya nje kipindi kile nikiwepo, na ushirikiano wa kimataifa. Lakini nimemwona dada yangu Ruge, tunatoka sehemu moja, na bahati nzuri yeye huwa anagombea jimbo la nyumbani kule Serengeti, nyumbani kwetu ambapo nimezaliwa, ndio anagombea yule dada na amegombea ubunge pale akashindwa, lakini baadaye akawa mbunge wa viti maalum.
Ana kwenu huko au sio? Okay.
Na baadaye sasa hivi yupo. Kwa hiyo naye nimemuona tena, bahati nzuri Ruge ndiye alikuwa kielele wa Lissu na alipojaribu kumsema Lissu, unajua kumbuka hapo nyuma, Ruge alipojaribu kumsema Lissu alifukuzwa ndani ya siku mbili, tena kimemo kiliandikwa tu wamemtengua. Kwa hiyo jana nimewasikia wamezungumza mambo mengi, lakini wamesema Chadema imekosa mwelekeo. Chadema ina kiongozi fyatu. Wamesema mambo mengi. Chadema uwezo wa viongozi wake ni mdogo, kwa sababu wamejitahidi kujitetea ndani ya chama chao, ndani ya chama. Wamejaribu kwa kila mbinu kuhakikisha wanabaki kukisaidia kile chama. Bado wale jamaa wamewaandikia barua na kuwaambia wafukuzwe kwenye matawi yao, wafukuzwe sehemu yoyote ile. Kwa sasa hivi yupo Heche na katibu mkuu Mnyika anawashughulikia kweli kweli. Na ndio maana unajua siku moja ulizungumza, inawezekana wewe una akili sana.
So inawezekana mimi nina akili.
Ulisema hivi. Wewe mimi nakumbuka hiyo mada ulizungumza siku moja, uje uitafute. Ulisema hivi, Mnyika yuko pale kwa ajili ya mkakati wa Mbowe. Yaani Mnyika yule wakati anachukua fomu ya Lissu tulimuona sura yake.
Ni sahihi.
Sasa leo Mnyika anakiendesha chama kibabe. Kafukuza kamfukuza Ruge. Kafukuza Mrema. Kafukuza kila mtu. Akina Benson wamejiwahi na wenyewe walikuwa wanafukuzwa.
Ni sahihi.
Kwa hiyo unachosema ni kweli, kwa sababu chama cha siasa ni watu.
Mtaji ni watu, ni sahihi.
Mtaji wake ni watu. Na watu wenyewe maarufu kama wakina Benson Kigaila. Leo kuna na Sulumu tena alikuwa mgombea mwenza.
Kina Salum Mwalimu.
Kuna mtu mmoja ananiambia huyo Benson Kigaila amegombea ubunge anashindwa kila siku. Haya, huyo Kibatala mnayemzungumza mwanasheria nguli, si alizidiwa na mtoto mdogo tu. Yaani ona, huyu Lijualikali, Peter Lijualikali alienda Ifakara. Alienda kufanya kazi Ifakara. Alipofika Ifakara, ametoka Temeke akiwa katibu wa Chadema Temeke, wilaya Temeke. Mimi nikiwa mwenyekiti, Peter Lijualikali alikuwa katibu wangu. Anatoka anaenda Ifakara, anakutana na udiwani. Kuna mtu hayupo pale, kura za marudio, anagombea anashinda udiwani.
Huu mwaka huo unaofuata ni uchaguzi mkuu, anachukua fomu ya ubunge na Kibatala. Anamshinda Kibatala, Kibatala wanachadema wanamchagua kwa kura moja, kura za maoni.
Wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe. Anachaguliwa Peter Lijualikali kuwa mbunge wa Ifakara. Leo mnasema eti huyu Kigaila anashindwa kila siku Dodoma. Kwa hiyo kumbe sisi mlikuwa mnatuletea viongozi ambao ni dhaifu na wenye uwezo mdogo.
Ni sahihi.
Na ndio maana Salum Mwalimu aliyekuwa makamu mgombea mwenza ambaye angekuwa makamu wa rais wa nchi hii, kumbe ni dhaifu, ana uwezo mdogo.
Kwa maelezo yao ambao walimpitisha.
Lakini kwa maelezo yao Walimpitisha wao. Lakini mimi kauli yako kwa kweli nitabaki inakaa moyoni. Ulisema siku moja hapa, Yona, isije kuwa John Mnyika anaendelea kufanya harakati za Freeman Aikaeli Mbowe. Na ndio maana Mnyika anawashughulikia wanasiasa maarufu ndani ya chama kile. Na amewashughulikia, na jana umeona watu wameondoka wengi.
Ili mradi chama kipoteze
Kipoteze mwelekeo.
Mimi Yona, kwanza nashukuru kwa kunipa hii nafasi. Mimi leo sina mengi, nina machache tu juu ya hili. Ndugu zangu wa Tanzania, kwanza nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha sisi kuwa hapa na nyinyi kuwa hapo na kumwezesha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa salama na amani, na tunaendelea na harakati zetu, nchi yetu ina amani. Kiukweli tunashukuru juu ya hilo. Mimi Yona nizungumze jambo moja tu. Kipindi cha nyuma, hata mada yangu ya juzi kati kama wiki tatu zilizopita nilizungumza kwamba vigogo wakubwa Wataondoka.
wataondoka.
Watu wakanipuuzia, akasema una lolote wewe ni chawa tu. Ushanifahamu? Ila nashukuru sasa hivi hata watazamaji wetu wameanza kutuelewa. Kuna mmoja alizungumza wazi kabisa, mwanzo nilikuwa siuelewi nini mnazungumza. Ushanifahamu? Alizungumza kwamba yeye sio mwana CCM wala si yeye ni mwana Chadema kindakindaki. Mwanzo alikuwa hatuelewi nini tunamaanisha. Ila sasa hivi anaelewa nini tunamaanisha. Ndio maana hata ukiangalia hata comment nyingi sasa hivi zimekuwa zikitusapoti sisi. Kuna mmoja jana akazungumza wazi ya kwamba kiukweli Chadema wako mtandaoni na mtandaoni kwenyewe kasi imeshaanza kupungua. Yona na Watanzania, nizungumze tu jambo lifuatalo ndugu zangu waandishi wa habari. Chadema kuna mpasuko. Napozungumza Chadema kuna mpasuko, kuna mpasuko wa hali ya juu. Timu Lissu yenyewe sasa hivi imeshagawanyika. Pale Mbowe aliyowekeza watu hawa wawili, amemweka Mnyika akamtuma na Lema. Na Lema wa Arusha yule. Yona ukimwangalia Lema unaweza ukasema ni msaliti kwa Mbowe. Lema si msaliti kwa Mbowe, bali anatekeleza maagizo ya Mbowe. Na hili ipo siku tutakuja kuzungumza, unaoyazungumza ni kweli. Lema sidhani kama anaungamana na mambo ya ushoga ambayo amezungumzwa jana. Ushanifahamu? Ana vitabia tabia vyake lakini haungamani na mambo ya ushoga. Na walimuingiza King makusudi Tundu Lissu. Maana wao si wanawaita wale timu Lissu, wanawaita waliondoka kina Kigaila, kina Salum Mwalimu, wanawaita ni wanafiki, wasaliti, ushanifahamu? Sasa wasaliti zaidi sio wale wasaliti wa Tundu Lissu ndio watu ambao wanaambatana nao, kwanza washauri wake wa karibu. Mimi nina wasiwasi mkubwa hata Heche mwenyewe. Sasa hivi kama umeangalia Heche karudi nyuma. Kelele zimepungua. Yaani ujue kwamba baada ya kuondoka Lissu mpiga kelele, watu walikuwa wanamsaidia. Alikuwa anapiga ngoma na watu wanampigia zaidi ngoma. Akaona kwamba yeye yuko sahihi. Ushanifahamu? Sasa hivi Lissu yuko ndani. Heche mazungumzo yamepungua. Mikutano imepungua kwa sababu mvuto hana.
Hana mvuto.
Ushanifahamu? Mvuto hana. Kwa sasa nije kwenye swala la kuondoka G55. Mimi niwapongeze G55 kwanza. Najua hamjaondoka moja kwa moja. Mmepisha muwaonyeshe ya kwamba chama hiki ni cha kwenu. Kwa sababu timu itakayobakia, Yona wakifika watu 1000 ndani ya Chadema, njoo hapa mimi nitakupa milioni 1. Nitakupa milioni 1. Wakifika watu milioni 1 tu. Wakishaondoka ondoka wakafika watu milioni 1. Na kitu ambacho kinachokwenda kutokea Chauma utakuja kukishangaa. Chauma itaondoka na wabunge wengi. Mbowe amekubali kwamba kwa sasa yuko tayari chama chake, ushanielewa, kizime tu kidogo kwa muda wa miaka 5. Ameshakubali. Ndio maana akawaruhusu G55 nendeni. Akaenda kwa mzee wa Ubwabwa, na sera ya mzee wa Ubwabwa inakwenda kubadilika. Hiyo sera ya mzee wa Ubwabwa inakwenda kubadilika.
Kwa hiyo tushuhudie mzee wa Ubwabwa atakuwa na makamanda
Ndiye atakuwa na makamanda, watakuwa na misemo yao mipya. Na mzee hatonadi tena swala la sera la Ubwabwa. Ushanifahamu? Na kweli wanaenda kwenye mchakato, na kwa sababu mzee wa Ubwabwa alishaenda kusaini ile kanuni ya maadili ile ya tume ya uchaguzi. Alisha saini. Kwa hiyo tutegemee Chauma kutakuwa na wabunge wengi ambao wamehama kutoka Chadema.
Kwa nini usiende ACT?
ACT wanaenda kutengeneza kitu kwanza, wajiamini wanaenda kutengeneza, wanasema kwamba competition, waonyeshe kwamba wao wasiye kasema kwa amesafiria nyota zitokabwe.
Wanaanza wenyewe. Okay, yeah.
Ushanifahamu?
Yeah.
Wasema wanaenda kuonyesha uwezo wao wao kama wao, kwa sababu mzee wa baba hakuwa na mbunge.
Hakuwa na mbunge wala hakuwa na nguvu.
Kwa sasa hivi Chauma kinakwenda kuwa chama ambacho kitakwenda kusuguana na ACT. Sasa baada ya miaka 5 kumalizika, Tundu Lissu kuna madeni anadaiwa.
Mengi mambo.
Chama kinadaiwa. Ndio maana yale magari hata tulizungumza siku moja, magari PA zile na magari zile pickup ndogo ziko mikononi mwa Mbowe. Mbowe anaikidai chama cha Chadema pesa nyingi sana.
Nyingi.
Sasa hivi Chadema imepoteza tayari ile mbinu za kuingiza fedha. Hata ukimsikiliza makamo aliyekuwa makamo katibu mkuu, makamo sio nani, katibu mkuu upande wa Zanzibar.
Yeah.
Ukimsikiliza Salum Mwalimu utasikia kabisa kwamba sasa hivi tulipaswa kuumiza kichwa, chama kinaingizaje fedha? Leo unakuja kutuambia no reform no election. Walikuwa na mpango wa kuwaingiza wabunge kwa sababu wameshaona kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ameachia mambo ya siasa, kila mtu awe huru, wakashindane ulingoni.
Ulingoni.
Ushanifahamu? Ndio maana mambo mengi kwenye ubunge yakabadilishwa. Ushanifahamu? Wakaamini kwamba kwa kuwa Rais Samia ni muumini wa demokrasia, Chadema tukiingia katika uchaguzi tutaondoka angalau na wabunge. Ushanifahamu? Sasa Lissu akaona hapana, kwa sababu anajua kabisa Lissu timu yake hata kama angeruhusu aingie, kwanza yeye nafasi ya urais asingeshinda, hata nafasi ya ubunge asingepata nafasi ya kushinda. Ndio maana akaja na msemo unaosema no reform no election. Mwenyewe anasema kama mbwai ni mbwai.
Kama mbwai na iwe mbwai.
Kama mbwai na iwe mbwai. Akaona pote ile mbali, kwa sababu hata nikiwaruhusu akagombee mimi sitapata. Lissu ana kitu kinaitwa ubinafsi. Ana ubinafsi na roho mbaya. Hata Moleli tumemsikia, naibu waziri wa afya.
Ni kweli.
Anamfahamu.
Mimi nishazungumza kabla.
Ulishazungumza.
Niliwaambia hii jamani fiatu.
Na hata mimi Mbowe nilishamwambia mwaka 2023 tulipofanya press ya mwisho mimi na wewe, nikamwambia Mbowe hao watu wanakugeuka. Sasa Mbowe anacheza mchezo unaitwa mchezo wa kamari. Na ameanza kufanikiwa. Chadema watu wenye ushawishi wameanza kufanyaje? Kuondoka. Na wanaobaki wengi ni masikini. Nakwambia ukweli. Hata uwezo wa kuchangia mafuta kwenye magari takuwa hawana. Wanachama watahitaji kuchangishwa kila siku, mwisho wa siku watachoka. Hivi nikikwambia tone tone sasa hivi limesimama, unakubali?
Hamna hela. Nani anachanga?
Ushanifahamu? Tone tone sasa hivi waliamini kwamba Tundu Lissu ana ushawishi.
Na.
Kama wana ushawishi, si wangemchangia yuko gerezani, wangemchangia wakawa wanaenda kumpa chakula.
Ametoka gereza.
Wanaanza kupigishana wao wenyewe kelele sasa hivi, mwenyekiti hana chakula, mwenyekiti hivi na hivi.
Alitoka nje ya nchi Ubelgiji, akaja Tanzania hapa. CCM ndio wakamchangia gari kutengeneza ile gari.
Nakubali hilo jambo.
Sasa ana watu gani?
Kwa hiyo sasa mimi ninachoendelea kusema ni kwamba G55 nimewapongeza na Mbowe na Boni, mimi nakwambiaje mle ndani. Yona, uzingatie hivi vitu. Sisi wengine tumejaliwa mambo ya kufikiria.
Ya, kweli.
Mambo mengi ambayo nimeyazungumza yametokea Chadema na yanaendelea kutokea.
Yanatokea.
Boni Yai, Lema, John Heche, umenielewa?
John Mnyika.
John Mnyika, wote watu wanne hao. Hawa watu wako kwa Mbowe 99%.
Waliona tu upepo.
Ushanifahamu? Walikuwa na mpango kazi kwamba huyu tumjaze upepo ajichanganye awekwe ndani, alafu watu waondoke ndani ya chama, wamwachie chama peke yake.
Akitoka anakuta chama yuko peke yake.
Akitoka nakuta na wale wenzake wanasheria tu, kinakuwa chama cha wanasheria tayari.
Anabaki wanasheria, tena wanasheria wenyewe wachache.
Wachache
Kibatala na nani Nshala.
mshahara na labda Mwabukusi kidogo na wasapoti.
Mwabukusi mwenyewe ni CCR yule.
Na Mwabukusi anawasapoti kwa sababu moja, asionekane kwamba yeye ni mnafiki umaarufu.
Huwa ana support sasa hivi. Anatafuta umaarufu.
Ushanifahamu?
Ndio maana anaandika ujinga ujinga.
Anaandika ujinga ujinga anatotoa.
Wewe angalia page yake anaandika ujinga Mwabukusi.
Na yule Mwabukusi sio kama anaandika kwa kuwapongeza ili asionekane mnafiki kama kawakimbia. Ushanifahamu? Kwa mimi nizungumze tu kwamba ndugu zetu wa G55 tunawapongeza kwa maamuzi hayo. Lengo kwa sababu G55 wanahitaji maendeleo ya taifa. Licha kwamba wao ni wana nini tunasema ni wanasiasa kutoka Chadema, lakini wanahitaji maendeleo. Ndio maana hawakuwahi kugomea uchaguzi. Hakuna hata mwaka waliwahi kugomea uchaguzi. Hakuna hata mwaka waliwahi kusema no reform no election. Na wao no reform election ilianzia kwao, lakini walikuwa na mkakati wao, sio kugomea moja kwa moja. Kwa hiyo kinachokuja kutokea Chauma itakuja kuibuka na wabunge wengi. Halima Mdee hatoenda ACT. Ile COVID-19, kwa sababu mmoja katika viongozi wengi wa COVID ni watu wa viongozi hawa wanaoama.
Wengine ni wake zao, wengine ni wachumba zao. Kama mume wako kaenda kule,
Mwingine si mke wa Kigaila, mwingine mke wa Salum Mwalimu.
kwa sababu mwalimu, kama mume wako kaenda sehemu fulani, mwanamke utashindwa kuunga mkono.
Lazima aende.
Kwa hiyo COVID-19 wale nao wanakwenda kuhamia Chauma. Chauma kitakuwa ni chama kikuu cha upinzani. Huenda kikao Chauma au ACT, lakini Chauma kitakuwa ni chama kikuu cha upinzani. Wanakwenda kutengeneza sera na wao binafsi hawamlaumu Rais Samia, hawajawahi kumlaumu cha nani upande wa G55. Kwa hiyo Lissu kaingizwa mkenge, Lissu kakalia kutikavu. Kakalia yuko gerezani kakalia.
Kutikavu. Kutikavu.
Mimi jamani leo nilikuwa sina lazima, nilikuwa na mipasho tu.
Na mimi nilikuwa nasema nikazie tu nyema kidogo ili tufunge mada hii. Mimi nataka niulize serikali. Serikali lazima iseme. Unajua wakati mwingine hii ni taifa letu.
Ni sahihi.
Serikali ituambie malengo ya TLS ni nini? Tanganyika Law Society. Yaani malengo ya TLS ni nini? Tunaomba mwanasheria mkuu wa serikali, waziri wa sheria na katiba, atuambie malengo ya TLS ni nini. Sisi tukisoma malengo ya TLS ni tofauti kabisa. Na ndio maana serikali inachukua gari ya milioni 300 kodi za wananchi, wanawapa TLS. Juzi wamewapa gari mpya ya milioni 300. Kwa hiyo mnatoa gari ya milioni 300 ili serikali itukane na Mwabukusi. Mnatoa pesa ruzuku kwa ajili ya TLS ili watukane serikali. Ukiangalia peji ya Mwabukusi imejaa matusi na uongo. Na ndio maana sisi tunamwambia Mwabukusi, hili ni taifa. Hili sio taifa la kupayuka. Yeye kama ana ufyatu wake kama Lissu, aende kugombea chama cha Chadema, atoke TLS. Sisi tunajua TLS ni nini. Tanganyika Law Society ni nini? Inasimamia misingi gani? Kwa hiyo lazima waziri wa sheria aseme, kama ambavyo tumemuomba waziri wa mambo ya nje na ushirikiano kwa mataifa, atuambie hao watu wa kimataifa wanaokuja wanaingia bila vibali kwenye mahakama zetu ni wakina nani. Kwa hiyo lazima mawaziri wetu na viongozi wetu wawe makini na ndimi hizi za wakina Mwabukusi. Lakini mwisho niseme tu kwamba mimi nimefurahi sana napoona hawa G55 wameondoka, kwa sababu mwanzo, unajua G55 mwanzo walishiriki kufukuza watu nao mule ndani ya Chadema. Waliondoa watu vibaya. Sasa leo niliwaambia huyu Lissu anayemfukuza Zitto ametumwa pale kwenye kamera, anaongopa uongo, si mambo ya kisheria, anamsingizia uongo.
Mlauliwa.
Leo na yeye anawashughulikia. Leo Heche anawashughulikia. Heche alifukuza Bavicha mule vijana mule ndani. Mimi nikiwa mjumba wa nani? Mjumba wa kamati tendaji ya vijana taifa kabla sijawa mjumba wa baraza kuu mule Chadema. Aliwafukuza wale vijana. Kwa hiyo leo huyu Heche ambaye niliwaambia anashughulikia vijana kihuni, leo anawashughulikia na anawaambia mtaondoka kweli kweli. Lakini mwisho unampongeza Kombo kwa sababu alisema yule Mnyika yule. Yule Mnyika yule.
Na wasiwasi naye.
Mnyika anawafukuza. Yaani Mnyika anawafukuza. Ndio maana hata Lema naweza sijui, sikubaliani, lakini naweza picha kidogo.
Mimi nakwambia Heche, Mrema, Boniface.
Picha inanijia kidogo sababu haiwezekani mtu anasimama anasema anatamani Simba na Yanga zife. Ina ni kweli ujue, maana anajiua yeye mwenyewe.
Anaua chama.
Anatukana Askofu Malasusa, anatukana maaskofu, ametukana bodaboda kwamba ni bodaboda laana, ametukana mama ntilie, ametukana kila mtu nchi. Kwa hiyo ndio maana nasema inawezekana kauli yako ni sahihi na tuendelee kuiunga mkono kwa sababu juzi umesema vigogo wanaondoka na vigogo wameondoka, vigogo kweli kweli.
Na leo
Sijui utanitajia kigogo gani zaidi ya Salum Mwalimu. Sijui utanitajia kigogo gani zaidi ya Benson Kigaila.
hakuna.
Sijui utanitajia kigogo gani zaidi ya Ruge. Mimi na
Nikuulize swali moja. Wewe kwa mtizamo wako mpaka sasa Lissu kabaki na nani kigogo?
Lissu kigogo ambaye anaye mpaka sasa hivi labda Mnyika.
Usimtaje Mnyika, usimtaje Heche, usimtaje Boniai.
Hana kigogo. Manake pale msemaji ni mdemu wake Blenda.
Brenda hana umaarufu wowote.
Blenda ni demu wake. Ni demu wake, ana umaarufu. Yeye anauza sura. Blenda ujue amebarikiwa sura. Si unajua ni kazuri, mwamba ndio mapumziko lake. Mwamba alipomwacha mke wake kule Ubelgiji ndio pumziko lake.
Utajua wewe.
Kwa hiyo Blenda yeye anauza sura tu, lakini sio kigogo. Yeye atabaki kuandika matamko ya Umoja wa Ulaya, atafikiri anaisabotage serikali kwenye peji zake, lakini nikwambie serikali ya Chama cha Mapinduzi hata muje kugombea. Unajua hawa jamaa wameshtuka nini?
Uchaguzi wa serikali ya mtaa ulipigwa picha. Unaona ilikuwa alert nini, una ile taa ya kijani inakuja ili iruhusu gari kupita.
Taa ile.
Sasa
Taa ya njano ile inakuja ili usu kijani ipite.
kijani gari zipite. Sasa wali alert 98% ya ushindi. Watanzania walikataa. Watanzania hawataki vurugu. Watanzania wanataka amani. Na ndio maana mmeona juu UWT juzi wako Rufiji huko. Umeona walivyopata umati wa watu.
Nimeona kwanza Mchengerwa akaongea maneno ambayo nimemsikiza Mchengerwa anaongea kwa hisia, maneno ya kishujaa.
Maneno ya kishujaa.
Unaona? Jamani Rufiji, mimi niseme tu naruka mada. Lengo ni G55, lakini nataka nimwambie Mchengerwa, mheshimiwa huyu waziri wa TAMISEMI. Mheshimiwa waziri wa TAMISEMI, tunakupongeza. Umefanya kazi kubwa. Mimi bwana nilipata nafasi na ndugu yangu hapa. Amenitembeza Rufiji. Amenitembeza Rufiji. Amenitembeza Rufiji.
Unaifahamu ile Rufiji iliyokuwa zamani?
Kwa sababu baada huyu kunipeleka Rufiji, ndugu yangu akaniambia zamani, unakumbuka zamani mimi nilikuwa naenda na Waturuki kule kwa ajili ya ile sherehe zao, kwa ile muda wa kuchinja, ile muda wa kuchinja ule, unaona, wa kuchinja ng'ombe ule.
Rufiji kule. Na zile za nani? Kuchinja.
Ushanifahamu? Tunaenda na nani, mbuzi, naenda ile ng'ombe wale wanapelekwa kwa wananchi, wanapewa sadaka, wanachanjwa zile siku za kuchinja zile kondoo ni ushanifahamu?
Ng'ombe wanachinja. Kondoo siku za kuchinja.
Nilikuwa naiona Rufiji ilivyokuwa. Sasa hivi Rufiji kila kona. Kwanza barabarani ukifika utafika huko state. Mataa baba, mataa kama uko posta. Usiku ule ukifika utafikiri kama uko wapi? Uko posta.
Kwa hiyo tunapomuita Mchengerwa mtu kazi, sio mtani.
Ni mtu kazi kweli huyu jamaa, anafanya kazi.
Ni mtu kazi. Yeah.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, lakini mnyonge mpeni haki yake kwanza. Akishaipata ndio muanze jinsi ya kuweza kumnyonga. Najua kuna watu kidogo nasikia wanafanya fanya figisu.
Watashindwa. Watu wa Rufiji wanampenda.
Kuna watu
Wewe ona, watu wa Rufiji ile siku ya Bibi Titi Mohamed Festival.
naikumbuka vizuri sana.
Angalia ule umati unakuja kwa ajili ya mbunge wao.
Hata jana yenyewe nimemwona Mchengerwa, nikamuona mama yangu kipenzi Zainab Vulu kwanza.
Jana umeona Chatanda. Umemwona Zainab Vulu.
Yule ni mama yangu kipenzi.
Okay, Zainab Vulu. Mbunge wangu kule.
Nimefanya naye kazi vizuri sana yule mama.
Okay.
Ni mtu kama alivyokuwa Mchengerwa. Nimemwona Zainab Vulu, nikamuona Mohamed Mchengerwa, nikamuona nani anaitwa nani yule, acha Mary Chatanda kwanza, yule wa Zanzibar.
Okay. Mary Chatanda. Mama Shomari.
Mama Shomari ambaye mama yetu tunamuita mama yetu, Ushanifahamu?
Mama yetu. Mama yetu yule, mama Shomari.
Pia nikamuona Mary Chatanda.
Mary Chatanda.
Ushanifahamu? Nikaona na viongozi wengine, lakini Mchengerwa nilifuatilia speech yake mwanzo mpaka mwisho. Kiukweli ilinigusa. Yona hatuna la ziada.
Yule ni mwamba, yule ni mwamba, yule ni mwamba.
Bana ndugu yetu Mchengerwa, Mohamed Mchengerwa, waziri mheshimiwa, kazi umeifanya na imani wana Rufiji watakupa tena mitano tena, watakupa tena.
Endelea kuchapa kazi.
Endelea kuchapa kazi, watu wanakuamini. Unaaminika, ndio maana watu wanajaa. Unapendwa kwa sababu umefanya kazi inayoonekana. Fitina katika maendeleo huwa hayakosekani. Kikubwa chapa kazi. Kuna watu wanajaribu kidogo kupeleka kushoto kulia, hawataweza. Mchengerwa umeweza.
Ungekuwa upendo watu wasingekuja umati ule.
Wasingejaa.
Wamejaa kwa mwenyekiti wa UWT kusikiliza ule mkutano, ni balaa.
Na mimi nizungumze jambo moja tu Yona. Hapa watu wanaweza wakasema kwamba au Mchengerwa akawapa posho. Hajatupa posho. Tunajua kuna mmoja anaitaka sana ile. Bwana, asante kwa kutusikiliza.
Na Mungu awabariki.
Asante.